Bongo, nyumbani kwanza.
Wananchi wetu wanahitaji huduma ya jeshi la polisi kweli kweli. Kama wakihudumiwa vizuri na jeshi la polisi kwenye vituo vyetu, 30% ndio watakaosema uzuri wa jeshi la polisi, 70 watakaa kimya. Lakini wakihudumiwa vibaya, sasa unaona more than 50%, maana yake 70% wataenda kutangaza ubaya. Kwa hiyo kituo chochote cha polisi katika mkoa wetu wa Arusha kikifanya vibaya kati ya kituo kimoja, tuelewe ya kwamba 70% ya ule ubaya utatapakaa katika vituo vyote vya polisi mkoa wa Arusha. Na ndio maana katika ripoti ya RPC amesema kama kuna mkoa umechukua hatua za kinidhamu za kushughulikia polisi walioenenda kinyume na maadili ya jeshi la polisi, Arusha amechukua hatua kubwa. Kwa hatua hiyo inaonyesha ni katika kupambana na tabia na mienendo ya baadhi ya askari ili kurejesha matumaini kwa wananchi na imani juu ya jeshi lao la polisi. Kwa niwaombe na kuwasihi tena kabisa kabisa ya kwamba mwananchi anahitaji huduma. Sasa pale CRO pale kuna mambo mengi. Ukifika pale counter ya jeshi la polisi pale kuna mambo mengi. Wengine wanasema unaweza kwenda bure lakini kutoka utoki bure. Sasa hilo kwenye mkoa wetu isiwe hivyo. Kinachokufanya utoke na uingie ni haki yako. Manake kama ni mtu mwadilifu na umepelekwa jeshi la polisi, tujiridhishe pasipokuwa na shaka, na ndani yetu tuwe na hofu ya Mungu ya kwamba huyu aliyeingia kwa kweli hana hatia. Tusitengeneze hatia pale CRO, yani pale counter pale isitengenezewe pale pale. Sababu mimi nafahamu kwa uzoefu nilionao, kuna baadhi ya vituo sio hapa, lakini kwa uzoefu nilionao na kwa nafasi niliyotoka, nimepita kwenye mikoa 23. Ziko kesi zinazotia huzuni na maumivu pale wananchi ambapo hawahudumiwi vizuri. Mfano mmoja mdogo tu, yuko mzee mmoja nimemwambia hata leo aje hapa. Kama hebu njoo na wazi na imani tutakutana na askari ambaye kama hayuko hapa basi mkuu wa kituo atatusaidia. Mzee kajitahidi mwenyewe kutoa ripoti ya mtu aliyemdhulumu mtoto wake, akapelekea mpaka nyumba kuuzwa. Mzee kajitahidi mpaka kusema kama nyinyi polisi mmeshindwa kumkamata, ngoja nimkamate mimi. Mzee kaenda mpaka anamkamata mtuhumiwa, anamleta kwenye kituo cha polisi, alafu mtuhumiwa anaondoka siku inayofuata. Alafu mwisho wa siku mzee hajapata haki yake na anaambiwa hii jambo ni gumu, mzee tafuta utaratibu mwingine. Sasa ile ndio tunadondoka kwenye 70% za kwamba mtu aliyemhudumia kwa namna moja au nyingine, yule mzee atasema kwa kila mtu atakayekutana naye. Kaja jana kwangu ofisini kwangu akasema, sasa piga mahesabu, kama amenipata mimi, amepita kwa watu wangapi kuwaeleza ubaya wa jeshi la polisi? Kama hatukumsaidia kupata haki yake, maana yake jeshi letu itaendelea kufanya nini? Iko siku atakutana na waziri wa mambo ya ndani atamlalamikia. Iko siku atakutana na waziri mkuu atamlalamikia. Iko siku atakutana na hapo, piga mahesabu, bado sijaanza mikutano ya hadhara. Nikianza mikutano ya hadhara mimi sina hiana. Makamanda, sina hiana, nakupa microphone, mimi sijali una siri hauna siri. Na pale huko live. Kwa hiyo akikunanga pale wala hata. Na mimi wanauliza swali moja tu, azame asizame? Wakisema azame imetoka. Sasa kabla hatujaenda huko, lazima huku ndani tuwekane. Ifike kipindi mwananchi akisema sema, yule mkuu wa kituo namfahamu, alinisaidia sana. Hapo pia jeshi la polisi litakuwa limechagiza na kuongeza kura za Daktari Samia Suluhu Hassan. Limechagiza na kuonyesha kwamba tunaye kiongozi mahiri anayetuhudumia sisi wananchi. Kwa sababu taswira ya Rais Samia inapatikana kwetu. Daktari Samia wananchi kumuelewa ni akienda kwenye kituo cha polisi, akienda kwa askari kata pale, atakavyohudumiwa ndivyo atatoa ujumbe ya kwamba aha, kumbe serikali imebadilika, kumbe mama yuko pale madarakani. Sema hili la kuwahudumia wananchi tulipe kipaumbele cha hali ya juu sana. Wananchi hawa wanahitaji huduma.
ST Bongo, nyumbani kwanza.